Ukurasa wa pili, historia ya maombi ya dunia inakwenda mpaka ukurasa wa 5. Sasa ninawaomba historia hiyo kwa sababu ni ndefu, inaelezea historia ya maombi ya dunia kuanzia karne ya 19 mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo niwaombe historia hiyo tutaenda kuisoma nyumbani tukiwa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuanze pale ukurasa wa 5, maombi ya ufunguzi. Tuombe. Mungu mbeba mizigo yetu, tunakuja mbele zako tukisifu na kukuabudu. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Katika wewe tunaishi na kutembea na kuwa na uhai wetu. Tumekusanyika tukitumaini ahadi yako ya mahali wanapokusanyika wawili au watatu katika jina lako. Na kwa hiyo tunakukaribisha na kusherehekea uwepo wako katikati yetu. Tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako, tukiomba uje katikati yetu. Tusaidie kuwa tayari kwa ajili ya Roho unayemwachilia juu yetu na ufanye uwepo wako mahali hapa. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Washarika tukae, nikaribishe kwaya ya wanaume watupe wimbo wao. Karibuni kwa.
Beba mizigo yako iweke msalabani, beba na dhambi zako ziache. Kristo atazichukua, hakika husamehe na kuzisahau. Beba mizigo yako iweke msalabani, beba na dhambi zako ziache. Kristo atazichukua, hakika husamehe na kuzisahau. Beba mizigo yako iweke msalabani, beba na dhambi zako ziache. Kristo atazichukua, hakika husamehe na kuzisahau.
Wapendwa, kwenye kusanyiko hili la watu kutoka jamii mbalimbali duniani kote, tumekutana siku ya leo kwa pamoja kupaza sauti tukiungana katika maombi na matendo. Maudhuio yetu Njooni Kwangu Nitawapumzisha yanatoa hamasa kupitia Mathayo 11 mstari wa 28. Ni mwaliko wa moyo mkunjufu kutoka kwa Yesu kwa watu waliolemewa na mizigo. Kwa hiyo unakaribishwa kuja kama ulivyo, weka mizigo yote inayokulemea ili upate pumziko. Waandaaji wa maombi kutoka Nigeria wanawaita mahali popote mlipo duniani wakiwaashiria
Kila goti lipigwe.
Maana siku zangu zinatoweka kama moshi.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Mioyo na nafsi zetu katika maneno ya Yesu yanayopatikana katika Injili ya Mathayo. Tusikie maneno haya kama mwaliko wenye rehema kutoka moyoni kwa Mungu mwenyewe. Mathayo 11 mstari wa 28 hadi wa 30, nayo inasema: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amen. Ukurasa wa 7, tusome maneno yale pale kwa kupokezana. Njooni kwa Yesu wote mliolemewa na mizigo mizito. Mungu atawapa pumziko.
Mungu atatupa pumziko.
Chukueni nira anayotoa Yesu, ni laini, ni nyepesi.
Tunapokea nira hii.
Jifunzeni kutoka kwake aliye mpole, mwenye moyo wa huruma.
Tuko hapa kujifunza.
Mtapata pumziko nafsini mwenu.
Shukrani kwa Mungu.
Amen.
Amen. Enyi wanyonge njooni, nitawapa nguvu. Wote
Kule kwa Baba. Ukifanyaje? Zunguka, zunguka, zunguka. Hey. Mko tano. Ha. Tutasalimiana kule kwa Baba. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu. Je, kuna neno? Kuna neno usiloliweza Bwana? Yeah. Tazama, tazama, Yesu, Mungu wote wenye mwili. Hey. Je, kuna neno? Haleluya, haleluya. Eba. Yeah. Je, kuna neno? Je, kuna neno? Kuna neno, kuna neno usiloliweza, usiloliweza. Tunakuuliza, kuna neno? Kuna neno?
Napenda kuwasalimu katika jina la Bwana Yesu, na ninaomba nisichukue muda wa kujitambulisha kwa sababu asilimia wote tunafahamiana. Mimi naitwa ndugu Godfrey Temba, mzee wa kanisa mstaafu. Ninaomba mchungaji, kwa heshima zote ulizotupa kama idara ya malezi ya watoto kushirikiana na akina mama tangu tulivyokubaliana, na mmeendelea kuwa pamoja na sisi kutusaidia kwa ushirikiano mkubwa, na hata tunapofika sasa hitimisho la siku ya leo. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Wapendwa, Ninaomba niseme jambo moja. Nimefananisha somo hili na kuongezea neno hili kutoka Tito. Neno la kutoka Tito linazungumza habari ya neema ya Mungu iliyofunuliwa katikati yetu. Na nimependa sana neno lile pale mwishoni linapozungumza tuishi kwa utauwa na tujue namna tutakavyoenenda katika ulimwengu huu wa sasa. Na katika ulimwengu wa sasa tulionao, hakuna asiyeuona, hakuna asiyejua, hakuna anayeambiwa. Kila mmoja anajua namna ya ulimwengu huu wa sasa ulivyo. Tukianza kuhadithia hapa, kila mmoja atasema analoliona, analoambiwa, anayoyasikia, mambo yanayoweza kuwasha masikio yetu kulingana na tunavyosikia. Nikapenda kuunganisha jambo hili nikisema, inawezekana mzazi anayetamani mtoto wake asome kwa bidii zote, afanye kila jitihada kupata ada ya kufundisha mwanaye, anayo sababu ya msingi ya kumsomesha mwanaye kwa gharama zote, kwa sababu anajua ulimwengu huu una shida ya namna gani, na ili mwanangu asikutane na zoruba hizi na umasikini unaokithi, ni lazima nifanye jitihada ili asome kwa bidii, asikutane na haya ninayoyaona kwa macho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua kama wazazi tuna uwezo wa kuhurumia watoto wetu kwa yale yaliyoko mbele, maana yake Yesu ana ziada kuliko sisi. Na ndio maana ameleta tangazo linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa nini? Kwa sababu anajua hawa niliowaumba tena kwa mfano wangu, sitaki hata mmoja apotee, sitaki hata mmoja aende nje ya utaratibu wa jinsi Yesu alivyokuja kwa ajili yetu ili atukomboe na hatimaye tufikie mahali pale Mungu alikokusudia na kutuandalia makao. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajue ya kwamba tangazo hili limekuja kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya kila mmoja, ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kila mmoja alioko hapa anao mzigo wake. Hata tukikaa tukaanza kuhadithia, kila mmoja akamwambia mwenzie, utasema mimi inatosha hapa, usiniambie zaidi ya hapa, hii inanitosha, ya kwako ni nzito kuliko yangu. Kwa hiyo moyoni mwako unajua una uzito wa kiasi gani ambacho kinastahili ukisogeze mikononi na msalabani mwa Yesu. Na majira haya na kipindi hiki ambacho Mungu amekujalia kuwepo, akakupa hata kwa neema kufikia mwaka huu na mwezi wa tatu, kwa neema amekusogeza. Hivyo jaribu kufanya kila jitihada utue huo mzigo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunayo mizigo. Hata mimi ninao wa kwangu. Yamkini kuna na mizigo hata watu wengine wamesababishiwa. Na unaposababishiwa ni mzigo unaoendelea kukutesa siku baada ya siku, lakini unaambiwa tafuta mahali pa kutua mzigo huu. Umepata nafuu mpendwa, ya mahali pa kupeleka mzigo huo ambao unao na unaokulemea. Tumeangalia igizo hapa, lilikuwa linatupa chance ya kuona mbele kukoje. Wengine wamepata shida, wamekwenda kupeleka mizigo yao mahali ambapo sio sahihi. Wengine wamepeleka mzigo, unadaiwa mbuzi, unadaiwa kuku, unadaiwa kondoo, unadaiwa vitu tofauti. Lakini Yesu anasema leta huo mzigo kwa sababu damu yangu niliyomwaga pale msalabani yatosha. Haleluya. Ndugu zangu, dhambi ni mbaya. Sema dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya sana.
Dhambi haina kiwango. Dhambi ni dhambi tu. Hakuna kiwango cha dhambi ndogo wala kubwa. Dhambi inabaki kuwa dhambi. Na ulimwengu huu ulivyoharibika ndivyo dhambi inavyozidi kuzaliwa siku baada ya siku. Nikawa na tafakari na kuangalia vijana wetu walivyo sasa. Kila anayetembea sasa hivi anaona vijana wetu wana hali ipi. Hatuna vijana. Vijana hawana nguvu, hawawezi kufanya kazi, wamezama kwenye dimbwi kubwa la dhambi ya ulevi mkubwa, uvutaji wa bangi, ulaji wa mirungi. Ukimsimamisha kijana hapa sasa hivi umwambie nisaidie kubeba mzigo huu kuweka pale, hawezi. Akijaribu kuinama na suruali imeshadondoka. Huo mzigo atafikisha saa ngapi? Nikamshukuru Mungu kwa sababu ya serikali ambayo naendelea kusema kwamba serikali inafanya jitihada kuwawezesha vijana. Na kama serikali inawawezesha vijana, ninaomba serikali ifungue pia njia ya kuwasaidia hawa vijana kuhakikisha wanaweka miko ya vitu na madawa ya kulevya yanayouzwa hovyo hovyo. Serikali isimame katikati, yahakikishe kwamba vitu hivi havionekani hovyo hovyo. Zamani tunajua bangi ilikuwa inasikika kwa mbali, mirungi ilikuwa inapigwa marufuku, lakini sasa hivi vijana wanavuta bangi hadharani. Unapitana nao anavuta bangi, unakutana naye shavu limevimba, unamuuliza kijana, unajibu? Anasema mzee, niache kama nilivyo. Amevaa mirungi, anatafuna mirungi, kijana mdogo hajui afanyeje, maana ulimwengu huu umemchota kwa namna hiyo. Sasa mzigo huu ambao Yesu anatuita wazazi, tunahitaji kuendelea kuomba zaidi kwa ajili ya vijana wetu, lakini tuendelee kushauri serikali ya kwamba wakikataa mirungi isiwepo, inaweza ikakatika na isionekane. Wakiamua kusema kuanzia leo hakuna bangi itakayopatikana nchi hii, wataifuta, ili wale vijana wanaowapa misaada na kuwasaidia waweze kuwa na nguvu ya kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikitazama, angalia binti zetu, watoto wetu, wajukuu zetu, wako mahali pagumu, mahali pazito, hapapitiki. Mabinti zetu wamekuwa ndivyo hivyo, wanakwenda na ulimwengu wa sasa, hawaambiliki, hawashauriki, wamekuwa wepesi kiasi kile, wamejirahisi kiasi hicho. Binti na kushauri, mabinti zangu na washauri, mwili wako ni hekalu la Bwana, mwili wako ni hekalu la Yesu. Haleluya! Sasa unajirahisi kiasi hicho kwa maana ipi? Alafu unafika mahali ukipigwa mruzi tu mahali piu, umegeuka karibu shingo ipasuke, ukitafuta nani aliyepiga mruzi, maana najua ni mimi naitwa, sivyo? Ameliza tu basi, wewe ni wapi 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 ili ufanye nini? Alafu unafika mahali umesimama, uko na kijana, maelezo anayokupa si ya faida kwako, halafu huna ujasiri wa kumwambia ya kwamba haya unayoyazungumza siyahitaji. Unabaki kuchimba chimba chini na kiatu. Maana yake nakubali, nakubali. Umeshindwa ni kuuma vidole. Oh, unajua sijui, sijui. Kidole unakiuma kinakosa gani? Toa ushauri kwamba mimi ni mtoto wa Yesu. Haleluya! Muokoke, hakuna mahali pengine mtakakoweza kukimbilia isipokuwa ni kwa Yesu. Mtoe maisha yenu kwa Yesu yenye ulinzi wa mahali popote utakaposimama. Nje ya hapo uendi, nje ya hapo utembei. Unajua huko kwenye mazingira magumu, Uko shuleni unakutana na watu wa kila namna, hauko na babako, hauko na mamako. Ni lazima usimame kwa ujasiri ya kwamba mimi hapa nilipo ninajiamini kwa mategemeo ya kuwa mzazi mwenye hekima na maarifa na heshima mbele za Mungu na mbele za wazazi. Lakini dunia imetukamata tu. Nataka niwaambie jambo moja. Ni wangapi wameshawahi kwenda kwenye sherehe ya harusi? Si karibu sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sisi wote tumeshawahi kuhudhuria kwenye sherehe za harusi kule ukumbini na nini na nini. Nani alishawahi kuona pale ukumbini palikoandaliwa, pale high table, ambapo bibi harusi na bwana harusi mtarajiwa labda na wapambe wake wamewekewa soda pale? Nani alishaona bibi harusi alipofika pale tu akafungua soda akaanza kujinywea? Yanatokea mpaka apatikane mtu atakayefanya huduma hiyo hapo high table kwa ajili ya wale walioko high table. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba binti, subiri wakati wa soda ifunguliwe na anayehusika. Usifungue soda hovyo hovyo. Hiyo soda unayofungua hovyo hovyo, atakapotokea anayehitaji kuifungua hiyo soda atakuta imeflat. Kwa hiyo subiri wakati soda ifunguliwe, hata itakapofunguliwa yule mwenye kufungua asikie anafanya chiu. Sio anafungua tu asikie pup pup, anasema hii sijui nini. Ndugu zangu, munisamehe katika hili. Nataka kusema hivi. Ndoa nyingi zinazofungwa wakati huu na majira haya hazidumu kama ndoa zile ambazo zilikuwa zinafungwa miaka ya nyuma. Kwa nini? Kwa sababu watu hawa wanapokutana hakuna kigeni wanachokiona, hakuna kigeni wanachokutana nacho. Kila mmoja ni mwalimu. Soda hazikusubiri zifunguliwe high table, zilifunguliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo kila mmoja anaona kwamba nini unachoweza kuniambia zaidi, nini unachoweza kunieleza nisichokijua. Kwa hiyo mkipishana pishana hapo katikati, unasikia talaka imefata, hiki kimekuja, hiki kimetokea, ni mgongano gani? Mgongano umeanzia pale kwenye soda, pale kwenye soda, si halali. Na waasa, na mimi naendelea kuwaasa, endeleeni kuwa mabinti waaminifu, heshima kwa Mungu na heshima kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru mabinti mnaojitahidi hata kuleta heshima kwa wazazi, hata kama mnaleta imefifia fifia, lakini hata kitendo cha kurudi na kuwaambia wazazi, ninamshukuru Mungu na Mungu azidi kuwabariki. Ndugu zangu, nataka niombe jambo hili ya kwamba kichwa cha somo hili kisimame kikisema, hakikisha unatua mzigo wako mahali sahihi. Kuna kutua mizigo kwa namna mbalimbali. Unapotua mzigo hapa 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 hapa, haujaufikisha mzigo wako mahali sahihi. Na mimi nakushauri ufikishe mzigo wako mahali sahihi ambapo ni kwa Yesu. Akina baba, Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, yuko baba mmoja alipata pension yake kubwa tu. Alikuwa na kabinti kake kazuri ambapo ni mke wake. Alipopata pension tu, akapata mashine inayoweza kusaga fedha kuliko yeye na mke wake.
Akapata mtu anayejua kula kwa haraka na kwa spidi kuliko alivyokuwa anaendelea kula yeye na mke wake. Akaambiwa, mamsap, madam. Hawaitani mamsap na madam huko, lakini ametokea mtu ghafla, mamsap, madam. Ukifuata wakati ametoka, yuko wapi, kaenda wapi, hata ukimuuliza hapatikani, lakini yuko mahali anabembelezwa bembelezwa ili kusudi kuhakikisha mfereji wa kile kilichokusanywa akimalize mapema. Na wanaume wengi ni mashahidi, ukiona kabisa akishaona ameshazichota za kutosha, wanachukua ile rambo anakutupia hapo nje. Nenda, hakuna kitu ulicholeta hapa. Hata kama ulinunua makochi na nini na nini, anakuambia chukua rambo hii ya vesti na nini, kwenda. Na huwezi kugeuka nyuma. Una haki gani ya kugeuka nyuma wakati ulikuwa mviziaji? Una haki gani ya kugeuka nyuma wakati wewe ulikuwa ni baba wa nyumba ndogo? Unajua maana ya nyumba ndogo? Hauenei. Ndio maana ikaitwa nyumba ndogo, huenei mle, umekaa tu kwa sehemu lakini huenei. Uko wakati na majira utakapotolewa hapo. Na ndio maana unapopewa kile kirambo na kisalfeti ukitupio namna hii, hugeuki nyuma kwa sababu huna haki, na huko ndani ulikuwa uenei, ulikuwa umejichomeka tu. Wapendwa, dhambi ni achana na mke wa mtu. Achana na, utakufa. Hakika utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nikifika hapo msitupe mawe. Hata mkitupa hapa Yesu hatakubali liingie jiwe. Lakini la ukweli nitasema, kwa nafasi nilionayo nitasema. Achana na mke wa mtu, hiyo ni laana, itakuua. Shindwa kwa jina la Yesu. Na wewe mama unayekuwa mrahisi rahisi tu kwa ajili ya waume wa watu, shindwa kwa jina la Yesu. Nikasema kuna wingu limepita hapa katikati ambalo linafanya hata wakina mama wamekuwa na ujasiri wa kuwapiga wanaume. Yamkini ndicho kinachofanya watoke ndani waende wakatafute mahali watakakobembelezwa. Hiyo roho naikemea kwa jina la Yesu. We baba anasimama mbele ya wanaume wenzie anasema, jamani niacheni, kilichonipata nakijua mimi. Umepita kwenye vita gani? Anasema niacheni tu, kilichonikuta ninakijua mimi. Unapiga, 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 leo akija unapiga, kesho akija unapiga. Kwa nini asitoke? Alafu unapiga mpaka kupitiliza. Unapiga mpaka kupitiliza. Juzi nikasema unapiga mpaka unafika kwa mangi. Mpaka unafika, ujasiri huo umeupata wapi mpaka ufike pale kwa mangi ulikopatamani ulipokuwa unakuja kwake? Waingereza wanasema, kwa Kiingereza wanasema hivi, mkukenda muhamishe tambo. Nilikuta wazee wanasema hivyo kwamba kukee muhamishe tambo. Mtu asiyejua lugha hiyo atafuta jirani akwambie. Ni kitu kinachoweza kuingia mahali ambapo hapaingiliki. Hiyo roho inyamaze kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, ninapenda kwa ufupi na muda mfupi niliopewa hapa. Najua watu wataanza kusema, unajua mzee kapewa nafasi sasa ameamua kutuweka sana hapa. Naomba nisiwaweke sana. Neema ya Mungu itusaidie tu tupite katika janja ndogo ndogo ambazo zitatujenga na kututia nguvu katika kile kinachoweza kutusaidia tusogeze safari ya sisi kwa muda huu tulio nao. Ni kipindi kifupi tulicho nacho, na kwa kipindi hiki kifupi tulicho nacho tukitumie vizuri.
Tupate mahali pa kupeleka mizigo yetu ambapo haina gharama. Nikasema asante Bwana Yesu, kwa sababu angepokea Yesu kwa mizigo kwa wenye fedha na uwezo, sisi wadogo tungefanyaje? Angesema napokea mizigo kwa wenye fedha, sisi tungeenda wapi? Angesema natamani kupokea mizigo ya watu wanene tu, wembamba tungeenda wapi? Lakini anasema njoni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, wakubwa kwa wadogo, watoto na akina mama, na wote tunakaribishwa kwa Yesu. Haleluya! Mlango uko wazi, mlango ni mweupe. Na majira haya na wakati huu ambapo yamefikia kilele cha maombi haya, ninaomba jumlishikia hapo katikati. Ujue katika kufunga kwangu wako watu ambao wanafunga kwa ajili ya Kwaresma, wako watu wanafanya vitu mbalimbali kwa ajili ya Kwaresma. Hebu Kwaresma hii ituzungukie, itufanye mabadiliko. Nikasema ndugu zangu wapendwa, kwenye nyumba za wachungaji, kwenye ofisi za wachungaji, kwenye ofisi za wainjilisti, migogoro mingi iliyopo ni namna ambavyo sisi tunapata shida tunavyoishi tunapopeleka mizigo kwenye ofisi ya wachungaji na wainjilisti, tunawanyima hata nafasi ya kupumua. Lakini kila siku tunasimama mbele zake, mbele za Mungu, ya kwamba kuanzia leo na majira haya na wakati huu ninakiri ya kwamba sitatamani mke wa jirani yangu, wala chochote alicho nacho, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Kama vitu hivyo tukaweza kustick, tukasimama hapo katikati, tusifanye hayo yote, magomvi yatatoka wapi? Wakristo tukaamua kabisa tunasimama kwenye agano, tunasimama kwenye patano, hautaiba, utazini, utafanya hili na lile. Ni lazima mahakimu watapunguzwa kazi. Watafanya nini? Wakati sisi tumeamua kwa uaminifu wote. Kwa ninaomba Mungu atujalie kila mmoja wetu aone ya kwamba tunatembea katika haki ya kumjali Mungu wetu, na Mungu wetu asimame. Na kila mmoja ajaribu kuona na kusoma haya yote ninayozungumza. Soma kwa Wagalatia 5 ule mstari wa 19, utapata mambo ya dunia hii yalivyo. Sasa unachambua la kwako, mambo ya mwili unachambua la kwako unalotembea nalo linalokutesa. Maana Biblia inasema iko dhambi ituzingayo kwa wepesi. Sasa utazame ni ipi inayonizinga mimi kwa wepesi, ili ufike mahali, mpendo wa Mungu, utubu kwa ajili ya hilo. Yesu ameamua kutuita marafiki. Na alipoamua kutuita marafiki alikuwa na maana kubwa. Kwa sababu rafiki huwezi kumtisha, rafiki huwezi kuacha kumwambia lolote lile ambalo nalo moyoni. Mtakaa, mtazungumza. Na ndio amesema sasa niambie, una shida gani? Una haja gani? Nini nikufanyie? Wewe Yesu uko tayari kwa ajili yangu? Basi sasa njoo tukae tuzungumze. Lakini cha kwanza leta mzigo tu wa hapa, halafu nikufungue, tukae kama marafiki na tuendelee kuzungumza na Bwana tukijua ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na atuachi tupotee hata mmoja.
Tuendelee kuomba. Mungu mtakatifu uliye mwema sana, tunakushukuru kwa wema wako ulio mkubwa. Tunakushukuru kwa kutupa nchi yetu Tanzania. Umetupa nchi Tanzania, lakini pia umetupa viongozi katika hali ya kutuongoza na kututetea katika sehemu mbalimbali. Umetupa rais, makamu wa rais, waziri mkuu na wote wenye mamlaka kwa ajili ya kuongoza taifa letu. Lakini Mungu wetu, Baba yetu, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo tukiomba haki, demokrasia vikapate kutawala katika nchi yetu, na zaidi sana amani kitawale katika nchi yetu. Tunaombea viongozi wetu wakatumie hekima na busara na maarifa yao ambayo wewe Mungu utawapatia katika kuongoza taifa letu. Asitokee hata mmoja ambaye atakwenda kinyume na maagizo yako, bali yeyote atakayekwenda na maagizo yako, wewe Mungu kamrejeshe katika njia iliyo sahihi. Mungu wetu na Baba yetu, umetupa Tanzania yetu, umetupa Zanzibar yetu, lakini kote kote huko Mungu umetupa kwa sababu na kusudi na sisi na maisha yetu. Pale ambapo kuna fikra mpotofu juu ya mawazo mabaya, juu ya utekaji, juu ya ukandamizaji wa demokrasia, Mungu tunakwenda kinyume na hayo yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mkoa, kila kijiji, kila wilaya naituma damu ya Yesu Kristo ikapate kunena mema na kufanya mema katikati ya eneo hilo. Lakini pia ninamwalika Roho wako Mtakatifu akawa kiongozi sahihi wa viongozi wa nchi yetu. Pale Mungu anapokuita ukapate kuwaonyesha njia sahihi. Pale ambapo Mungu anapokuhitaji katika maisha yao ukawape njia sahihi ya kuweza kutuongoza. Asitokee hata mmoja atakayefanya au atakayefikiria juu ya mauaji, asitokee hata mmoja atakayefikiria juu ya utekaji, maana hizo zote ni dhambi. Nami Mungu ninakwenda kinyume na mipango yote hiyo ya shetani, bali wewe ukapate kutamalaki na kupate kuinuliwa. Kila watakalolifikiria juu ya mawazo yao na juu ya wananchi wa Tanzania, wakafikiria Tanzania yao, wakafikiria Zanzibar yao, wakafikiria wananchi wa Tanzania ambao ndio wamewaweka madarakani, wakapate kuwapa na kuwaongoza katika njia iliyo sahihi. Ee Mungu wa mbinguni, ninafahamu ya kwamba wewe upo kazini muda wote na upo kazini na hujawahi kusinzia, bali wewe ni Mungu yule jana na hata milele. Wewe uliyetupa kipindi cha nyuma na wakati huu pia. Mungu, tunaomba Mungu katawale mawazo yetu, asitokee mwananchi yeyote atakayefikiria, atakayekwenda kinyume na kuhatarisha amani ya nchi yetu. Hata Mungu, viongozi wa majeshi yetu, viongozi wa majeshi yetu na waweke mikononi mwako, jeshi la polisi, jeshi la magereza na jeshi la majeshi, Mungu likapate kutenda haki kwa kila mmoja wetu. Asitokee hata mmoja atakayedhulumiwa, asitokee hata mmoja ambaye atakayepigwa bila sababu, asitokee hata mmoja ambaye atanyanyaswa kwa namna yoyote ile. Hayo manyanyaso yote ninayakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Viko vyombo vya utendaji maamuzi ambayo ni mahakama. Mahakama ikapate kusimamia haki, isipate kuonea mtu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye haki, na kama wewe ni Mungu mwenye haki, hata watu wako Mungu unaosimamisha katika mahakama hizo unataka watende haki. Maana unapotenda haki ndio wewe Mungu unapata kuinuliwa, ndio utukufu wako unapata kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata Mungu, asubuhi ya leo naweka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mikononi mwako, ambao ni sehemu sahihi ya kufanya maamuzi. Wasifanye maamuzi yenye kukandamiza watu, wasifanye maamuzi yenye kupotosha watu, bali wakafanye maamuzi yenye kujenga taifa hili la Tanzania katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaituma hii nguvu ya madhabahu, naituma nguvu ya damu ya Yesu Kristo kwa kila kiongozi, akafikirie juu ya Tanzania, akafikirie juu ya wananchi wa Tanzania, akafikirie juu ya maendeleo ya Tanzania. Uzalendo ukawe mbele, amani ikawe mbele, utiifu ukawe mbele, maana hayo yote ndio matunda. Wewe umesema kwamba matunda ya Roho ni kwamba ni kuwa na amani na upendo na haki. Nasi Mungu tunataka hiyo upendo upate kutawala katikati yetu, amani ipate kutawala katikati yetu, na haki pia ikatawala katikati ya nchi yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakualika Mungu kwa juma hili zima ambalo linaanza siku ya kesho, Mungu ukawaongoze viongozi wetu wakafikirie mema juu ya taifa letu, katika jina la Yesu